Sehemu ya 9, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Inspector Elvis mara baada ya kumaliza na kufanikiwa kumlinda Abdalla kwa sababu alikuwa anatakiwa kuuawa na PC Msami, alirudishwa kule nyumbani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyo pia utampata kwa nambari zake za 0717 924 403. Ni kujuze tu kwamba simulizi hii yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15 katika msimu wa kwanza inapatikana katika application ya SMX app, na unaweza kudownload application hiyo Play Store na kufurahia simulizi nyingi ambazo zipo huko, na itaendelea pia kuwekwa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix kila siku episode moja. Huu ni msimu wa kwanza, Mrembo Kipofu. Ndani ya chumba kimoja cha VIP pale Gym Club, mambo yalikuwa sio mchezo. Justin pamoja na wenzake walikuwa wanaendelea tu na starehe zao kama kawaida. Sasa baadhi yao akiwepo Justin mwenyewe walikuwa wamekaa wakiwa wamejiegemeza kwenye makochi tu, huku wasichana wale waliokuwa nao mle ndani walikuwa wamewakalia katika mapaja yao, huku dudu za wanaume hawa zikiwa ndani ya vitumbua vya wasichana hawa. Hawakuwa na tayari kabisa kubadilisha na wasichana endapo mmoja alikuwa anahitaji kufanya vile wakati mambo yalikuwa yanaendelea. Na ndipo sasa Justin alipoona kwamba simu yake ilikuwa inaita, akatazama kwa haraka sana mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba jina la mpigaji kwenye kioo cha simu ile linaonyesha kwamba alikuwa ni Tensia. Hapo Justin alijikuta akiwa anatabasamu mwenyewe na kuwaondoa wasichana wale katika dudu lake, na kisha akainuka na kuelekea bafuni huku akiwa bado tu ameshikilia simu yake ya mkononi na mkono mwingine alikuwa ameshikilia suruali. Niambie mtoto mzuri, ni kwa nini unapenda sana kunizimia simu jamani wewe? Aliuliza vile Justin kwa sauti fulani tulivu hivi akiwa anajitahidi kuficha ulevi ambao alikuwa nao muda ule. Samahani sana jamani, simu yangu ni mbovu hata ikaina chaji. Ilikuwa ni sauti fulani ya kike ambayo ilimfanya Justin ahisi kwamba alikuwa anazidi kulewa hivi. Au pole sana mrembo. Basi kesho njoo nikupatie pesa kusudi ukanunua simu nyingine ambayo utaipenda wewe, ama unaonaje? Ilikuwa ni sauti nzito iliyokuwa na mahaba ya kiume kutoka kwa Justin. Kwani upo baa mpaka sasa hivi? Aliuliza vile msichana ule kwa mshangao. Ndio, vipi unataka kuja upate moja baridi? Aliuliza vile Justin huku akiwa anajiweka wazi, maana aliona siri ilikuwa imefichuka tayari. Ingekuwa ni mapema sawa ningekuja, lakini sasa hivi muda umeenda sana, siwezi kuja, alizungumza vile msichana Tensia aliyokuwa amekutana naye jana kule mtini pabu. Okay, sawa basi fanya uje kesho basi, utakuja saa ngapi? Aliuliza vile Justin huku akiwa anafupisha maongezi. Nitakuja wapi sasa, kwani mimi nakujua kwako? Aliuliza vile Tensia kwa sauti fulani ya kujiweka tayari kwa mwaliko hivi. Kwani unataka uje nyumbani kwangu ama tukutane sehemu ambayo tunaweza kula bata bila usumbufu? Aliuliza vile Justin ambaye alikuwa anahisi kwamba kesho anachelewa kusudi atafune kitumbua cha msichana huyo mrembo. Ni wewe tu ambapo utaona panafaa mimi nitakuja, lakini hivyo ni kuanzia saa 4 hivi mpaka saa 6. Zaidi ya hapo mama atakuwa amesharudi, mimi sitaweza kutoka tena. Alizungumza vile Tensia kwa sauti fulani ile ya kujifanya kama mtoto wa mama hivi. Wala usijali, nitakupigia kesho saa 3 asubuhi hivi nikwambie tukutane wapi, sawa sawa? Alizungumza pale Justin, na hapo ndipo ikawa ni mwisho wa mawasiliano hayo. Justin alikata simu ile na kurudi kwa wenzake huku akiwa anashangilia. Yes, sasa ameisha huyu dem, alizungumza vile Justin kwa furaha kweli kweli, bila kujua kwamba inawezekana yeye ndio atakayeisha na sio huyo dem. Siku ya pili mambo yalianza kusambaa kwa habari za mauaji ya nyumbani Peace Lodge na kuzidi kuwatia hofu wananchi wengi ambao hawa walikuwa wanazidi kuhofia usalama wa watu mara baada ya kuona hata watu wa kawaida wanauawa. Walianza kuamini kwamba vita ile sio kwa matajiri na viongozi wa serikali peke yake. Mitandao ya kijamii na redio binafsi zilisambaza habari ile ambayo ilizidi kuwachanganya sana makamanda wa polisi mkoa, ambao hawa waliomba ufafanuzi wa mkuu wa upelelezi ambaye pia aliisha kulifahamu tukio hilo, lakini pia hakujua kabisa aeleze kitu gani, kwa sababu bado Inspector Elvis hakuwa amempatia ripoti kamili. Afande na wasiliana na Inspector Elvis hapa ambaye alienda eneo la tukio kusudi anipatie ripoti.
Ndivyo alivyokuwa ameeleza RCO Kachinga, ambaye huyu alipiga simu kwa Inspector Elvis na kisha simu ile haikupokelewa. Saa 2:30 ndio muda ambao Inspector Elvis alishuka kwenye bodaboda ambayo ilikuwa imesimama nje ya jengo ambalo hili lilikuwa limeandikwa Utawala, lipo kwenye shule ya sekondari ya Kutwa ya Ruvuma. Akamlipa bodaboda ambaye aliondoka zake naye akaelekea ofisini kwa mkuu wa shule ile. Bwana Inspector, naona umerudi tena leo, alizungumza vile headmaster mara baada ya Inspector Elvis kuingia katika ofisi yake. Nadhani utanichoka mwalimu kwa kuniona kila siku nikiwa nakuja hapa, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anacheka kwa utani ambao alikuwa ameufanya. Hatuwezi kuchoka na Inspector, maana kama ningekuwa na nambari zako ningekupigia mimi, alizungumza vile mwalimu yule huku akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na jambo la kumueleza Inspector hata kabla Inspector mwenyewe hajafika pale shuleni. Unaona basi, kumbe mawasiliano ni muhimu sana, alizungumza vile Inspector, kisha alikaribishwa na kukaa, halafu alisalimiana, na mara baada ya kumaliza kusalimiana ndipo mwalimu mkuu alipoanza kueleza. Sasa kabla hujaeleza chochote ambacho kimekuleta hapa afande, kuna jambo ambalo sijui hata kama mlikuwa mnahitaji kulifahamu nyie kama polisi ama namna gani. Ni kuhusu huyo marehemu Sefu Mtumbuka huyo ambaye ameuawa juzi pale hotelini. Alizungumza pale mwalimu, na hapo inspekta akaja kutakiwa na sisi mkwa hivi. Mwalimu, ni kwa nini isiwe muhimu kwetu tena ni moja kati ya kitu ambacho leo nilipanga kuja kuuliza? Alizungumza pale inspekta akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anaongeza matumaini ya kupata majibu ya maswali yake mengi. Sasa ni hivi bwana afande, huyu kijana Sefu huyu alishawahi kusoma hapa katika miaka hiyo 1995, kipindi ambacho Neema pamoja na Hamisi pia walikuwa wanasoma hapa. Kwa hivyo kama ulivyoweza kuniuliza kuhusu akina Hamisi, nadhani pia ni vyema kuangalia kama kifo cha Sefu Mtumbuka kinahusiana na Neema ama namna gani. Alizungumza vile mwalimu mkuu. Kuna mwalimu ama maelezo yote ambayo yamekuthibitisha jambo hilo mwalimu? Aliuliza vile Inspector Elvis. Jana nikiwa msibani nilisikia kwenye historia fupi ya marehemu kuna jambo nikahisi kutokana na maswali yako ya jana, kwa hivyo nikahisi kwamba kutakuwa na jambo. Kwa hivyo jana jioni nilipofika hapa shuleni nikaanza kupekua pekua nyaraka mbalimbali za mwalimu wa nidhamu, ndipo nilipoipata hii ambayo nilitamani sana uione. Alizungumza pale mwalimu yule mkuu na kisha kupekua kidogo kwenye karatasi za kwenye meza yake, na kisha alitoa karatasi mbili ambazo hizi zilikuwa zimebanwa na pini maalum kwa ajili ya kuhifadhi nyaraka. Inspector Elvis alisoma kichwa cha habari cha karatasi zile. Utovu wa nidhamu kwa mwanafunzi, ndivyo kilivyokuwa kimeanza kuandikwa kichwa cha habari ile. Chini alikuwa anafuatwa na maelezo fulani akiwa anatanguliwa na majina ya wanafunzi wawili. Mwanafunzi Justin Innocent Machiba pamoja na Sefu Idi Mtumbuka wamesimamishwa shule wiki mbili kutokana na utovu wa nidhamu ambao wote wawili kwa pamoja wamepatikana na makosa ya kumtukana mwalimu Chanzi Marwa. Pamoja na kusimamishwa shule, siku ya kuja shuleni watatakiwa kuambatana na wazazi wao ambao hawa watatakiwa kutoa adhabu ya viboko 4 kwa kila mwanafunzi. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maelezo ambayo Inspector Elvis aliyasoma kwenye karatasi zile mbili ambazo alikuwa amepewa. Lakini unajua kwa nini nimelipata ile karatasi bwana Inspector? Aliuliza vile tena mwalimu mkuu. Nitajuaje mwalimu, ama kuna sababu ya msingi? Aliuliza vile Inspector Elvis. Ya sababu ipo. Hayo maelezo nimeyakuta kwenye faili la makosa yaliyosamehewa. Kwa hivyo wanafunzi hawa hawakuwahi kutumikia adhabu hiyo, alijibu vile mwalimu ambaye kwa kiasi kikubwa sana alikuwa anampunguzia kazi Inspector Elvis ambaye sasa alikuwa na hisi simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alitoa simu ile mfukoni na kuona kwamba mpigaji alikuwa ni Inspector Doris. Akapokea simu ile. Nitakupigia Inspector, niko sehemu nina maongezi kidogo, alizungumza pale Inspector, lakini kabla hajakata akamsikia Inspector Doris akiwa anazungumza haraka haraka. Lakini afande RSU alikuwa anakuhitaji haraka sana muda huu. Hakujibu Inspector Elvis. Alikata simu ile na kumtazama mwalimu. Naona natafuta huko, labda mwalimu unaweza kunieleza sehemu ambayo kwa sasa anapatikana huyu Justin Machiba? Aliuliza pale Inspector Elvis ambaye sasa alikuwa anaandika jambo katika notebook yake tu. Haumjui kweli Justin Machiba Inspector? Si huyu kijana maridadi sana ambaye anamiliki gym club huyu? Alizungumza pale mwalimu mkuu, na hapo Inspector Elvis aliganda kwa sekunde kadhaa akiwa anamjulisha mambo hivi. Ni kweli alikuwa anafahamu kabisa mmiliki wa gym club, lakini hakujua kabisa kama jina lake anaitwa Justin Machiba, na kama ni kweli alikuwa amezoea kumuita Jim ambalo ni jina la klabu hiyo ya usiku, na ndio klabu ambayo kijana Hasani anasema kwamba jana juzi alikuwa amempeleka marehemu John Masamaki aliyokuwa ameitwa mara pale, na ulikuwa ni muda na masaa yale yale ambayo yeye alikuwa amepigiwa simu na RSO Kachinga pia, kama ambavyo alikuwa ameona kwenye simu ya John Masamaki. Mwalimu hawezi kuwa na kumbukumbu ya mwalimu ama mtu yoyote aliyewahi kusoma hapa miaka ya 94 na 5 hivi katika shule hii, Aliuliza pale Inspector Elvis mara baada ya kumaliza kujumlisha mahesabu yake. Hapo mwalimu mkuu akatulia kidogo kama alikuwa anavuta kumbukumbu hivi. Alitumia sekunde kadhaa na kisha alizungumza. Kuna mwalimu mkuu anaitwa Celine Hinju, yeye alistaafu mwaka juzi, anaishi mtaa mmoja anaitwa Sidi Farm. Sina hakika sana kama yuko hapa Songea, maana mara kwa mara huwa anasafiri kwenda Dar es Salaam kwa kijana wake. Alijibu vile mwalimu huyu ambaye umri wake ulikuwa ni kama wake na Sefu Mtumbuka tu. Mara baada ya pale waliagana tu huku akiwa anapeana nambari za simu. Ni save kwa jina gani mwalimu? Aliuliza vile Inspector Elvis wakati wanapeana nambari zile za simu. Andika tu mwalimu Kiula, alijibu vile mwalimu mkuu, na Elvis aliandika vile kisha aliondoka zake na kwa alikuwa anazikagua miskolo ambazo zilikuwa zimeingia kwenye simu yake, ambazo hizi alizikuta kwenye simu yake zilikuwa zinatoka kwa RCO Kachinga. Mida ya saa 3:15 ndio mida ambayo Mage akiwa na mume wake yani PC Kimweli walisimama nyumbani kwa Inspector Elvis. Leo hakukuwa na mtu kabisa pale nje. Sasa utanipitia hapa basi, alizungumza yule Mage akiwa anamwambia mume wake Kimweli ambaye hata ufaji wake ulionyesha kwamba alikuwa anakwenda mbali muda ule. Mwite basi na mimi nimuone au? Alinong'ona vile PC Kimweli ambaye alikuwa na hamu ya kumwona huyu msichana kipofu ambaye mke wake Mage alikuwa amempatia habari zake. Poa basi nisubiri, alijibu vile Mage na kusogea mlangoni kwa nyumba ile na kisha akabisha hodi. Besti hodi, aliita vile Mage huku akiwa anagonga mlango mara mbili. Karibu besti, ilisikika sauti tamu ya kike kutoka ndani ya nyumba ile ya Inspector Elvis. Ilifuatiwa na sauti ya fimbo iliyokuwa inagonga gonga kutafuta njia. Hapo Mage alimtazama mume wake na kumpatia ishara kwamba kae kimya. Mara mlango ulifunguliwa na hapo Kimweli akamwona msichana mzuri na mrembo. Alikuwa amevalia miwani ya jua, mkononi alikuwa ameshika fimbo akionyesha kabisa kwamba alikuwa ni kipofu kwa jinsi alivyokuwa na kaza macho yake mbele. Nilijua kwamba leo hautokuja kunitembelea besti, alizungumza pale ule msichana huku akiwa anaonyesha tabasamu pana lililokuwa limezidi kumchanganya zaidi PC Kimweli ambaye huyu aliganda tu akiwa amekodoa macho yake kumtazama msichana huyu. Nitaachaje kuja besti? Sema leo Mr. yupo ndio maana nilikuwa namwandalia chai mara moja, alizungumza pale Mage huku yeye pia na mumeo akiwa anamtazama Tensia aliyekuwa na papasa tu ngazi kusudi akae, naye akaenda kumsaidia kusudi akae. Vipi mzee yupo ama ameenda kazini? Aliuliza pale Mage huku akiwa anamtazama mume wake ambaye huyo bado alikuwa anashangaa tu kwa jinsi Tensia alivyokuwa ni mzuri, na alikuwa anamuonyesha ishara kwamba aondoke zake tu, lakini bado Kimweli alikuwa amebaki tu anakodoa macho kwa mshangao. Ameenda kazini tayari, leo niko mwenyewe tu. Nilimwambia jana tumeshinda wote na wewe. Alifurahia sana, alizungumza pale Tensia ambaye sasa alikuwa amekaa kwenye ngazi na Mage alikuwa amekaa pembeni yake, na kwa alikuwa anazidi kumsisitizia kwa ishara mume wake kwamba aondoke, wakizania kwamba msichana huyu kipofu hakuwa anaona wala haelewi lolote, na kumbe mwenzao alikuwa anaona kila kitu. Okay, basi nikishampikia Mr. nitakuja tupige story, nikusaidie na kuandaa chakula cha mchana pia, maana ameenda hapo dukani mara moja ndo namsubiri hapa, alizungumza pale Mage huku akiwa anabadili sura na kuwa ya kuchukia hivi. Ilikuwa ni mara baada ya kuona mume wake alikuwa aonyesha dalili ya kuondoka mahali pale, na kuona vile ndipo Kimweli akaondoka zake huku akiwa anageuka kila baada ya hatua kadhaa kumtazama Tensia. RCO Kachinga akiwa ofisini kwake anawaza na kuwazua kile ambacho kinafanya Elvis asipokee simu yake na kumpa majibu ya kuwapa kina RPC na staff officer. Mara akasikia mlango wa ofisini kwake ulikuwa unagongwa. Ingia, alizungumza pale RCO Kachinga, na hapo mlango ulifunguliwa na akaingia Mama Roda. Samahani afande, Inspector Elvis alikuwa anahitaji kukuona, alizungumza pale Amina maarufu kama Mama Roda. Okay sawa, mwambie aingie haraka, alizungumza pale RCO akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anamsubiri yeye tu kwa hamu kubwa sana, ambaye huyo aliingia mle ndani sekunde chache baadaye akasalimia kijeshi, na RCO Kachinga hakuwa na haja ya kuitikia salamu ile. Nipe ripoti zote za kutoka ile mwisho wa kupatikana kwa Abdalla ameshashambuliwa, alizungumza pale Kachinga ambaye alishika peni mkononi na notebook yake mezani tayari kwa kuandika kile ambacho Elvis atakuwa anazungumza. Afande, nilifanikiwa kumkimbiza hospitali Abdalla ambaye ni yule shahidi na kuacha ulinzi wa watu wa doria walioongozwa na Sergeant Magesa ambaye huyu baadaye alienda kugundua kwamba kuna miili ya watu wengine wawili maeneo ya pale pale nyumbani Peace Lodge, na nilipoikagua nikagundua kwamba watu wale ni watu ambao nilikuwa na washuku kuhusika na uvamizi wa chumba nambari 12 ghorofa ya pili, kwa sababu msichana aliyeuawa ndiye yule ambaye aliingia na Abdalla kwenye chumba hicho nambari 12. Na upande wa yule mwanaume nina mashaka naye kwa sababu alijaribu kunitenganisha na Abdalla kule msibani kwa Sefu.
Hatujawakuta na kitu chochote ambacho kinaweza kusaidia upelelezi mkuu, alieleza pale kwa urefu Inspector Elvis. Kuhusu Abdalla, umehakikisha kama kweli amekufa? Aliuliza pale RCO Kachinga huku akiwa anaandika baadhi ya maneno ya Inspector Elvis kwenye kile kinotibuku chake. Hata dokta mwenyewe bado hajathibitisha rasmi kifo hicho mkuu, lakini kwa maelezo ya awali ndio hivyo, alijibu vile Inspector Elvis. Okay, ni vipi jitihada za kumpata Neema pamoja na muuaji kwa ujumla? Aliuliza pale RCO Kachinga huku akiwa ameshamaliza kuandika kwenye notebook yake. Afande, kusema ukweli hapo kuna kaugumu kidogo. Kwanza anaonyesha wazi kabisa kwamba kuna makundi mawili ya wauaji, ukiachilia mbali yule aliyewaua kina Sefu pamoja na mzee Muhando, lakini pia kuna wauaji ambao wameshiriki mauaji ya masamaki, na hawa ndio waliojaribu kumuua Abdalla, na hawa ndio wanajaribu kukwamisha juhudi zangu za kuchunguza hii kesi. Alizungumza pale Inspector Elvis ambaye alikuwa anaonyesha wazi kabisa alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni kwa nini unasema hivyo? Mbona kama muuaji ni mmoja tu katika mauaji yote? Pengine aliwatumia tu wale wajana kumshambulia Abdalla pia. Alizungumza pale RCO Kachinga ambaye kimoyo moyo alikuwa anajilaumu sana kwa kumkabidhi kesi hiyo Inspector Elvis, maana alikuwa anaifuatilia kwa undani kama vile alikuwa anafakamia ugali mara baada ya kukaa wiki mbili bila kula. Afande, kulingana na uzoefu wangu katika ufuatiliaji wa kesi kama hizi, hii ni ishu ya kisasi. Kumbuka kwamba kuna kundi la watu lilishiriki kuiangamiza familia ya Neema, maana kama ingekuwa walijiua wenyewe, Neema naye angekuwa ameshakufa. Lakini Neema inaonyesha kwamba alitoroka usiku wa tukio hilo, na ndio maana watu wakazania kwamba House ndiye Neema. Kwa hivyo afande, siku hiyo mauaji kama haya ya kisasi huwa hawashiriki watu zaidi ya watatu, lakini sasa upande wa watu ambao wanasaka kulipizwa kisasi ndio walio wengi zaidi, na ninaamini kwamba hao ndio wataleta madhara makubwa zaidi, kwa sababu wanajitahidi kuzuia jambo fulani lisiweze kugundulika. Alizungumza pale Elvis, na hapo Kachinga akaona kweli kijana wake alikuwa vizuri kweli kweli, maana alikuwa anagonga pointi tu. Kwa hivyo unahisi kwamba kuna watu wengi wanahusika na hili? Aliuliza pale Kachinga kama vile alikuwa anamtega Inspector Elvis. Na tena afande, ni watu ambao wananifuatilia kwa ukaribu zaidi kuliko hata muuaji mwenyewe, alijibu vile Inspector Elvis na kumshtua kidogo Kachinga. Inspector, umejua vipi kama wanakufuatilia kwa ukaribu? Na unadhani wao watakuwa wamemkosea nini muuaji labda pengine? Aliuliza pale RCO ambaye sasa hakuwa anaandika tena. Afande, nadhani unafahamu mfumo wa uchunguzi kuwa unapomchunguza mhalifu ujue kwamba naye yupo karibu kukuchunguza wewe. Halafu kuhusu hao watu ambao wanatafutwa na kuuawa, kwanza lazima tuwatafute na tuwachunguze kabla ya kuwapatia hatia, alizungumza pale Elvis na kusita kidogo. Tensia ambaye huyu sasa alikuwa amekaa na rafiki yake mpya Mage pale kwenye ngazi, walizungumza hili na lile, na kwa moyoni mwake Tensia alikuwa anatamani kucheka jinsi mume wa rafiki yake alivyokuwa amezubaa kumshangaa tu wakati ule. Walikuwa wanadhania kwamba hakuwa anawaona, na kumbe mwenzao alikuwa anaona kila kitu. Dakika 15 mara baada ya Kimweri kuondoka, mara akaonekana kurudi huku akiwa amebeba kijifuko fulani hivi mkononi, na alipokaribia tu Tensia akamwona Mage akiwa anainuka haraka sana. Sasa besti, wacha mimi nikaandae chakula cha mchana kisha nitakuja kukusaidia baadaye. Si unasema kwamba ameshaacha chakula mezani tayari? Aliuliza pale Mage huku akiwa anamsogelea mume wake Kimweri na kumshika mkono. Ndio, lakini naomba usichelewe basi tuje tupige story, alizungumza pale Tensia huku akiwa anajifanya kama alikuwa anainuka na kupapasa njia ya kuingia ndani hivi, na kumbe alikuwa anawaona kabisa Mage akiwa anamvuta mume wake Kimweri kuelekea nyumbani kwao. Tensia alienda kuchekea ndani tu. Huko ndani aliishia kucheka. Huko ndani hakuisha kucheka tu. Tensia ambaye alikuwa amevalia lile gauni lake refu lisilokuwa na mtindo wowote, alifungua mkoba wake na kisha kukagua kidogo. Aligusa suruali moja ya jinsi nyeusi na kijitisheti cheusi na maski nyeusi na nywele za bandia, yani wigi. Mara baada ya kuhakikisha kwamba vilikuwa vizuri, akachukua ule mkoba na kisha kuweka kwa pani, na kisha alitoka na fimbo yake kama kawaida taratibu, na alikuwa anapapasa njia kutoka nje kama vile kweli alikuwa ni kipofu. Alishika njia kuelekea barabara kuu ya pembezoni mwa uwanja wa Majimaji. Alipita kituo cha polisi cha wilaya, na wakati ule ule ndipo alipopekua kwenye mkoba wake na kutoa saa yake, na kisha alibofya na kupiga namba fulani hivi. Mara baada ya kuona kwamba inspekta alikuwa amesita kidogo, RC Kachinga akamtazama na kumwonyesha ishara. Endelea kuzungumza, alizungumza pale RC Kachinga ambaye alikuwa anaamini kwamba Inspekta Elvis alikuwa na mengi sana ambayo ameshayafahamu katika uchunguzi wake juu ya mauaji haya. Kwanza kabisa afande, kuna maswali mawili kwenye tukio la kubakwa kwa Neema. Kumbuka kwamba Hamisi aliyetajwa kwamba ndiye mbakaji alikuwa ndiye mpenzi wake na Neema.
Na tayari alikuwa amempatia ujauzito. Mazingira ya tukio yanaonyesha kabisa kwamba Neema pamoja na Hamisi walitembea pamoja mpaka kufika katika eneo la tukio. Alizungumza vile Inspector Elvis na hapo Kachinga alidakia. Lakini kumbuka kwamba Neema ndiye aliyesema kwamba alibakwa na Hamisi, na mimi ndiye nilikuwa na muhoji na akasema kwamba alibakwa na Hamisi. Alizungumza vile Kachinga kutilia mkazo maneno yake. Lakini afande, hapo hapo kuna swali la pili pia. Inakuwaje Neema aanze kulipa kisasi kwa watu wengine na sio ukoo wa Hamisi ambaye yeye mwenyewe ndio aliuawa? Babake ameshafariki na sasa anaanza kuwasaka kina Sefu. Hawa wanaingiliana vipi kwenye kesi hiyo? Na maelezo anasema kwamba Hamisi ndo alimbaka Neema. Neema akamsukuma Hamisi mpaka akafa. Baadaye Neema pamoja na ndugu zake wakafa kwa kukwepa aibu. Sasa kama Neema akufa, anaanzaje kulipa kisasi kwa watu wengine kama kina Sefu na Muhando, wakati aliyembaka ni Hamisi ambaye alimsukuma na kisha kafa? Manake kama ni kisasi angekuwa analipa kwa ndugu zake na Hamisi ambaye ndo alimbaka kwa mujibu wa maelezo. Alizungumza pale Elvis ambaye alikuwa anayapatia uzito pia maneno yake. Kwa hivyo inspector, unataka kusema kwamba Sefu ndiye aliyembaka Neema, si ndio? Na kwa nini Neema alificha jambo hilo? Ni kwa ajili ya kumuua Hamisi ndo akaamua asingizia kwamba ndo aliyembaka ama? Alizungumza pale Kachinga na hapo inspector akatabasamu kidogo. Hilo linawezekana pia afande, lakini kuna mengi zaidi yapo zaidi ya hilo la kubakwa. Kuna kifo cha Hamisi pia, kuna kifo cha mjomba, shangazi pamoja na house girl pia. Afande, kitu cha kuzingatia ni kimoja tu. Sefu alikuwa anasoma shule ya sekondari Ruvuma pamoja na Neema. Je, hatuwezi kujiuliza kwa nini Sefu anahusishwa na kisasi hiki? Na je, ni Sefu peke yake ama kuna watu wengine ambao wako nyuma ya Sefu? Alizungumza vile Elvis kwa mtindo wa swali hivi. Hapo RC Kachinga alitulia kidogo na kutafuta neno zuri la kuzungumza, maana alijua kabisa kwamba kama akiendelea kukaza ataonekana ni mmoja kati ya wale walioshiriki ushenzi huo miaka hiyo iliyopita. Ni kweli kabisa, hapa inaonyesha kwamba kuna kitu sikukichunguza vizuri wakati ule. Kwa hivyo jaribu kuchunguza, lakini lolote utakaloligundua naomba nijulishe kwanza mimi kama ambavyo nilikueleza mwanzo. Alizungumza vile Kachinga na kisha akamruhusu Elvis aondoke, lakini wakati Elvis anakaribia mlangoni akamkumbusha tena. Inspekta, kumbuka ukifanya kama ninavyokuagiza nitakusaidia kumpeleka mchumba wako kutibiwa India na hata kwa kipofu tena. Alizungumza vile Kachinga na Inspekta Elvis akaacha tabasamu pana na kisha kuondoka. Alizungumza vile RC Kachinga na Inspekta Elvis aliacha tabasamu pana. Nitafanya kama unavyozungumza afande, na ninaamini tutafanikiwa tu. Alizungumza vile Elvis na kisha akatoka mle ofisini akiwa na safari ya kuendelea Gym Club kuulizia nyumbani kwa kijana Justin Innocent Machiba. Akafanya naye mahojiano na kisha akaone hali ya mgonjwa Abdalla kule hospitali. Na Inspector Elvis hakujua kabisa kwamba kumbe katika muda ule pia kuna mtu alikuwa anaenda kukutana na kijana Justin Machiba kule kule Gym Club. Kijana Justin akiwa ndio kwanza anamalizia kunywa supu yake akiondoa uchovu wa pombe na vitumbo alivyokula usiku ule pale Gym Club. Ndipo aliposikia sasa simu yake ilikuwa inaita, na alipoitazama na kuona jina la mpigaji alikuwa ni nani, akajikuta akiwa na tabasamu mwenyewe kabla hata kupokea simu ile. Yes, ni kitu hiki hapa chenye kimejileta kabisa, alizungumza pale Justin kwa sauti ya kushangilia mwenyewe. Hello Tensia, mambo vipi? Alisalimia vile Justin huku akiwa anajitahidi kuweka sauti yake iwe ya kimahaba na ya kiume. Kwanza alikutana na kicheko laini kilichokuwa na bashasha za kimahaba ya kike. Pole sana na uchovu wa jana, ilisikika sauti ya kike iliyotulia na nyororo ya kimahaba kweli kweli. Ni uchovu gani tena jamani baby? Labda wewe ndio uje kunichosha asubuhi hii, alizungumza pale Justin kwa sauti ile ile ya kimahaba. Na wakati ule alitokea msichana wake wa kazi aliyekuwa anaishi naye, ambaye huyu siku zote alikuwa anamfanya kama mke wake kila pale ambapo anakuwa amezidiwa akiwa nyumbani. Ni kuchosha ama wewe ndio unichoshe jamani? Mwezi usijazoea sana unajua, alijibu vile Tensia kwa sauti kama ile ambayo ilikuwa imejawa kiaibu fulani hivi. Okay, sawa, sasa ndo unakuja au? Aliuliza vile Justin akiwa anazidi kupata joto la kula kitumbua cha msichana huyu mrembo ambaye hakutaka kabisa kumkosa hata mara moja. Ndiyo, niko njiani. Yaani hapa mama amenituma tu sokoni ndo nikaamua nije mpaka kwako. Niambie basi tukutane wapi? Alizungumza vile Tensia kwa sauti fulani ikionyesha kwamba alikuwa ni mtoto wa mama hivi. Napo Justin akajua kabisa kwamba akizubaa leo atamkosa binti huyo mrembo. Okay, sawa, sasa chukua bodaboda tukutane Gym Club sasa hivi nakuja.
Alizungumza vile Justin huku akiwa anainuka haraka kutoka pale mezani na kukimbilia chumbani kwake ambako huko alivaa haraka haraka sana akachukua kiasi fulani cha pesa na kutoka nje. Bosi leo hata uagi jamani? Aliuliza vile msichana wake wa kazi ambaye kutokana na katabia kake kakupenda dudu walikuwa wameshaanza kuzoeana sana. Oh, natoka mara moja naelekea klabu, kuna mtu naenda kuonana naye tu mara moja. Ndivyo alivyojibu vile Justin huku akiwa anaendelea kutembea kuelekea kwenye gari lake aina ya Jeep. Alikuwa anaonekana alikuwa mwenye haraka sana muda ule. Aliingia kwenye gari na kisha kuliwasha na kisha kaondoka kwa spidi ya ajabu sana. Dada wa kazi alimsindikiza tu kwa macho kama vile alikuwa anamuaga kwamba hawataonana tena. Kituo cha polisi cha Mshangano alionekana PC Wela akiwa busy tu ndani ya store ya silaha pamoja na risasi, ikiwa ni sehemu ya kazi zake katika utunzaji wa silaha zile. Alikuwa anachambua risasi kwa makini mkubwa sana, maana aliichukua risasi moja baada ya nyingine na kuitazama kwenye kichwa chake, na kisha alikuwa anaitazama kwenye kitako, na kisha kwa jinsi alivyokuwa anajua yeye kuna alizokuwa anarudisha kwenye mfuko ambamo alikuwa anazitoa na nyingine alikuwa anaweka kwenye mfuko mwingine kabisa. Na mara baada ya kuona kwamba alikuwa amepata idadi ya risasi ambazo alikuwa anahitaji, alianza kuzipakia kwenye mikebe yake, yani magazini. Alikuwa anaweka idadi ya risasi 30 kila magazini, ambazo hizi idadi yake zilikuwa ni 4. Alipomaliza akatoka mle ofisini na kuelekea mapokezi ambako huko alikuta askari wanabadilishana zamu. Yule wa saa 12 alikuwa anampisha wa saa 4 ambaye huyu angekaa mpaka saa 12 jioni. Na huyu ambaye alikuwa anaingia alikuwa ni PC Amina. Vipi Amina, shwari? Alisalimia vile PC Wela ambaye alionekana kuwa hakuwa mkaaji mahali pale. Poa tu afande, vipi jana ulimwona mgeni wako? Aliuliza vile PC Amina ambaye kimonekano wake alikuwa ni mcheshi wa tabia. Nilikutana naye vipi, unataka nambari yake ama? Alitania vile Wela akimaanisha kwamba pengine Amina alikuwa ameshampenda yule mgeni wake wa jana. Pia nini bwana nambari yake, wakati mmoja tu niliye naye ananitosha mimi. Sasa wapi unaona kama upo hai hai kweli kweli? Aliuliza pale Amina huku akiwa anafunua daftari la makabidhiano. Naenda kwa Gamura wa masamaki mara moja, wanasafirisha saa 5. Alizungumza pale Wela na alikuwa anaanza tena kutembea kuelekea nje ya kituo kile. Sawa, lakini si utarudi tena hapa ama? Aliuliza vile Amina. Lazima nirudi, si unajua tena inabidi kutoa silaha za walinzi wa jioni. Alizungumza pale Wela huku akiwa anapotelea nje ya jengo hilo la kituo. Tensi ambaye alipomaliza kuzungumza na mama yake alitembea hatua chache na kuondoa miwani yake machoni mwake na zile mboni za bandia, na kisha alienda kwenye vyoo vya kulipia ambako alidai kwamba alikuwa anataka kuoga. Akalipia shilingi 500 na kuingia kule. Ukweli ile tu anatoka hata msimamizi wa vyoo vile alitaka kumdai kwa mara ya pili, maana alitoka mtu mwingine kabisa, usingesema kwamba yule msichana aliyokuwa ameingia na gauni bofu bofu. Tensi alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye gredi ya Kahuru ambako huko alizunguka upande wa nyuma na kuficha mkoba wake na kile kifimbo ambacho mtu angeweza hata kuokota na kukifanya kama kuni, maana kwa muonekano wake kilikuwa ni kifimbo kama cha porini tu, na kumbe ilikuwa ni silaha kubwa sana ambayo hii tuliiona live kabisa ikiangamiza maisha ya Dibo kule katika hoteli ya nyumbani Peace Lodge. Mara baada ya pale ndipo alipopiga simu kwa Justini, naye pia alichukua pikipiki haraka kusudi akayasubiri maondo yake. Saa 4:15 ndio muda ambao Inspector Elvis aliingia pale Gym Club ambapo alishia nje mara baada ya kukutana na mlinzi wa eneo hilo. Akamsalimia na kumwelezea shida yake kwamba ilikuwa ni kuonana na bosi wake, yani bwana Justin. Bosi hajafika hapa bado. Nadhani atakuwepo nyumbani kwake Mfaranyaki, atakuwa amelala kwa uchovu wa jana usiku, maana jana amechelewa sana kuondoka hapa. Alizungumza pale yule mlinzi binafsi ambaye alipoombwa namba ya simu alikataa kuitoa akidai kwamba bosi wake alikataa kutoa nambari yake kwa mtu hovyo hovyo tu. Okay, sawa basi naomba nielekeze ilipo nyumba yake, maana nilikuwa na maongezi naye muhimu sana. Sijui hata nikwambie kitu gani ndugu yangu. Kwani wewe ni nani na unataka nini kwa bosi? Aliuliza vile yule mlinzi ambaye alikuwa anaonyesha kwamba hakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa Inspector Elvis. Kunajua ndugu yangu, kuna jambo ambalo unalikosea sana bila kujijua wewe mwenyewe. Kwa mtu mwingine akikusikiliza anaweza kujua kabisa kwamba bosi wako ni mhalifu. Alizungumza vile Inspector Elvis kisha akaondoka zake kama alivyokuja kwa miguu. Alikuwa na lengo la kutafuta bodaboda impeleke Mfaranyaki, akiamini kwamba akifika huko kwenye kituo cha bodaboda cha pale Mfaranyaki atawauliza tu bodaboda na lazima watamtajia nyumbani kwa kijana huyu tajiri na maarufu sana mjini Songea. Inspector Elvis akiwa ameshatembea umbali kama wa mita 400 hivi na nusu kutoka pale Gym Club bila kupata pikipiki, mara kaiona bodaboda inakuja mbele yake ikitokea mjini.
Akapata matumaini ya kuikodi bodaboda ile, lakini alipomsogelea akagundua kwamba bodaboda yule alikuwa na abiria pia, na tena alikuwa ni abiria wa kike aliyevalia suruali ya jinsi nyeusi na t-shirt nyeusi. Ukweli Inspector Elvis alivutiwa sana na abiria yule ambaye hakuwahi kabisa kuiona sura yake, maana alipokaribia yule msichana aligeuza sura na kutazama upande wa pili. Na hata hivyo ukiondoa nywele ndefu nyeusi ambazo msichana huyo alikuwa nazo, lakini pia alikuwa na makalio mazuri makubwa kiasi cha mapaja yake, yani hipsi zituna pembeni na kuchomoza vyema kabisa. Na hata ilipompita ile pikipiki pia Inspector Elvis aligeuka na kisha kumtazama yule msichana. Hakika alimvutia sana machoni pake. Da, pia na hips utazani za Tensia bwana, alikuwa anawaza pale Elvis ambaye sasa alikuwa anakaribia OK Hotel ambayo hii ilikuwa mita chache kutoka pale Mtini Pub alipokuwa ametokea, ambapo alifanikiwa kupata bodaboda ya kukodi mpeleke Mfaranyaki, na safari ilianza mara moja. Walipita upande wa Derax na soko kuu, huku akiwa na muwazi wale msichana tu ambaye kwa kifupi ilifanya kumbuka kile ambacho alikiona jana jioni kwa Tensia nyumbani kwake na kujikuta joto linampanda kwa kutamani kitumbua cha Tensia. Kijana Justin akiwa njiani anaendesha gari kwa spidi hatari, akasikia simu ilikuwa inaita kwa mara nyingine tena. Alitazama mpigaji alikuwa ni nani, akaona kwamba alikuwa ni Tensia. Alipokea simu ile huku akiwa anatabasamu tu. Vipi, umeshafika? Aliuliza pale Justin kwa sauti ile ile ya pozi, huku akiwa anakanyaga mafuta kwa nguvu. Alikuwa anakatiza katikati ya mji wa Songea katika maeneo ya stendi kuu. Ndio, mimi nimeshafika, lakini naona aibu kusimama hapa nje, alizungumza pale Tensia akiwa anajifanya kama alikuwa ni msichana aliyekuwa na aibu nyingi hivi. Sikiliza sasa, mimi nimeshakaribia, nipo hapa Mtini Pub hapa naingia sasa hivi, alizungumza pale Justin huku akiwa anakata kwa na kuingia Dirax bila kuonyesha taa ya tahadhari. Alijikuta akiwa anamkosa kosa bodaboda moja aliyekuwa amebeba abiria wa kiume ambaye huyu alipomtazama vizuri aligundua kwamba alikuwa ni Inspector Elvis ambaye anamfahamu vizuri sana, lakini akasimama sawa na kuendelea tu na safari. Ile pikipiki nayo iliendelea tu na safari na kupotelea kule mjini. Justin alipofika maeneo ya Gym Club akajikuta moyo wake ukiripuka kwa furaha sana na matamanio. Ilikuwa na mara baada ya kumwona msichana mwenye kila sifa ya kuitwa mtamu. Alikuwa amesimama pembeni kidogo ya mlango, yani kama mita 20 hivi kutoka mlangoni, ambaye huyu alikuwa anatazama kule ambako alikuwa ametoka yeye, ambako huyu alikuwa amevalia kama jana tu. Mtoto anakosa tangu ya kubadilisha bwana. Haina shida, lakini mimi nitampendezesha tu. Alafu nione pimbi anamvizia, alijisemea vile Justin huku akiwa anapunguza mwendo na kulielekeza gari lake kwenye maegesho ya magari, na kisha alishuka kwenye gari hilo na kufuata Tensia pale ambapo alikuwepo, ambaye huyu alikuwa anamtazama tu kwa macho ya aibu na kutabasamu lilikuwa halibanduki mdomoni mwake msichana huyu ambaye kama ni tunda basi lingekuwa ni epo ama embe ambavyo mtu anaweza kulila na ganda lake kabisa. Pole sana kwa kukugandisha mpenzi wangu kwa muda mrefu, alizungumza vile Justin mara baada ya kumfikia msichana huyu ambaye hata alipomsogelea kwa karibu pia bado aligundua kwamba alikuwa ni msichana mrembo kweli kweli. Wala sijakaa sana, mimi nimekuja sasa hivi tu, alizungumza vile Tensia ambaye kwa sasa hakuwa na mzigo wote zaidi ya kijitambaa cheusi tu mkononi mwake. Kwa sababu basi twenzetu ndani au? Alizungumza vile Justin huku akiwa anamshika mkono Tensia na kisha kuondoka naye kuelekea ndani wakimpita mlinzi. Na walipita kwenye ile lango kubwa la kuingilia ukumbini ambamo humo kwa asubuhi ile hakukuwa na watu wengi zaidi ya wale wachache waliokuwa wanapata supu tu. Yeye pamoja na Tensia ambaye alikuwa anaonyesha sura ya aibu waliongoza mpaka kuingia kwenye mlango uliokuwa umeandikwa VIP. Wawili hawa wakiwa na malengo tofauti wakaingia mle ndani ya chumba cha VIP na walikuwa wanakimbiliwa na wahudumu wawili wa kike ambao hawa hawakutegemea kabisa ujio wa bosi wao mapema kiasi kile. Karibu sana bosi. Karibu, alizungumza pale mmoja kati ya wale wahudumu kwa unyenyekevu mkubwa sana. Okay, asante basi wewe msikilize tu wifi yako anahitaji kitu gani, alafu wewe kaniletee whisky ya John Raida. Alizungumza vile Justin akiwa anawagawia majukumu wote wale wahudumu wawili, na kuye pamoja na Tensia walikuwa wanakaa kwenye kochi moja kubwa la watu watatu. Tensia alikuwa anajifanya kukaa pembeni kidogo, akijifanya alikuwa ni muoga kweli kweli. Wifi, nikuletee nini? Aliuliza vile ule msichana mwingine huku akiwa anamtazama Tensia kwa macho ya tabasamu. Mimi naomba niletee tu juisi ya box, chips mayai pamoja na kijiko cha uma, alizungumza vile Tensia kwa sauti ndogo kwa mtindo wa kishamba shamba hivi. Hata wale wahudumu walikuwa wanajizuia kucheka, lakini Justin akacheka kidogo. Unaniangusha bwana. Hebu mletee chips kama alivyoagiza, juisi pia mletee na kuku nusu wa kuchoma sawa sawa, Alizungumza vile Justin na wale wahudumu wakaondoka zao akimwacha Tensia alikuwa anageuza geuza tu macho yake kushangaa mle ndani. Yanaongezania kwamba Tensia alikuwa ni mshamba sana na kuwahi kuingia kama humo. Ile tu anatoka Justin akamshika mkono Tensia. Sogea basi mtoto mzuri, mbona unakaa kiuoga uoga namna hiyo? Alizungumza vile Justin huku akiwa anamvuta Tensia kwake. Subiri kwanza basi walete vitu. Wakitoka ndo nitasogea. Alizungumza vile Tensia kwa sauti ya uoga na aibu, na kwa alikuwa anajirudisha ukingoni kwa kocha na kufanya Justin acheke kidogo. Unaogopa hao? Hawana shida kabisa, hata kama watatuona tunafanya hapa hapa. Alizungumza vile Justin huku akiwa anajaribu kumshika tena mkono msichana huyo. Mimi naona aibu bwana. Subiri kwanza waondoke. Alizungumza vile Tensia, na hapo Justin akaona isiyo shida. Okay, sawa basi, usiwe na wasiwasi kabisa. Wewe kuwa huru kabisa mpenzi wangu, sawa? Alizungumza vile Justin kiroho shingo upande, huku moyoni akiwa anajisemea, yaani umeingia choo cha kike leo wewe. Ngoja nikugonge chupa moja alafu uone kazi. Bwana ushamba utakuisha tu hapa. Na hilo tako lililonalo leo sijui kama nitaliacha salama. Alikuwa anawaza vile Justin huku akiwa anatazama hips za Tensia, na alikuwa anapandisha macho kifuani mpaka usoni, na kama na Tensia naye alikuwa anamtazama na macho yalikutana. Tensia akajiambia kimoyomoyo tu, weke meno tu, muda wako unahesabika kurudi nyuma. Pumbavu wewe. Yaani kila mmoja katika moyo wake alikuwa na mipango tofauti kabisa na mwenzake. Ni kama ulikuwa ni utani hivi, lakini ulimfadhaisha sana Kimweri mbele ya mke wake Margaret, ambaye huyu alikufa kucheka kwa kitendo cha mume wake kukodoa macho kwa msichana kipofu, akisahau kabisa kama mke wake alikuwepo karibu pale pale. Nilikwambia yule msichana ni mzuri ukabisha, alizungumza vile Margaret ambaye alikuwa anaendelea tu na mapishi huku akiwa anacheka kweli kweli. Yaani kweli nimeamini kabisa. Unajua yule msichana yule ukimkuta amekaa sehemu huwezi kujua kama ni kipofu kabisa yule, alizungumza vile Kimweri ambaye alikuwa ananyosha nguo zake za kazi ambazo hizi angevaa jioni ya siku ile kazini. Mimi nimekwambia kabisa kwamba pale Elvis amepata chombo pale, na tena kimtibia akapona ile macho. Mbona na kazi ya kumlinda, alizungumza vile Mage. Basi wamaliza kupika kwa msaidia mwenzako kama ulivyosema, maana mida ya chakula si ndio hii inakaribia, alizungumza vile Kimweri ambaye huyu ilibidi atoke pale nyumbani kwenye mida ya saa 9 na saa 10 hivi, achukue silaha saa 11 aanze paredi na saa 12 aende kituo cha Lindo. Wala usiwe na wasiwasi mume wangu, wewe ndio wa kwanza kabisa kuhudumiwa, pia nitaenda kumsaidia baadaye. Isitoshe chakula tayari amesema kwamba nacho, alijibu vile Mage. Ndio kama alikuwa anamalizia kupika hivi, lengo lilikuwa ni kwamba saa 6 hivi akahakikisha Tensia naye akiwa ameshakula tayari. Inspector Elvis akiwa amebebwa na pikipiki wanaelekea Mfaranyaki kwa Justin. Alionyesha kuchukizwa sana na uendeshaji mbovu wa dereva wa gari lile la Jeep. Sijui hata trafiki wanafanya kazi gani barabarani mpaka mtu anaendesha rafu katika mji kama huu. Kweli? Alizungumza vile Elvis kwa kulalamika kweli kweli wakati wanaikaribia njia panda ya Kahuru. Sasa brother, unadhani watamfanya kitu gani yule jamaa wakati yeye ndo mwenye mji mwenyewe? Alizungumza vile dereva bodaboda wakati anapunguza mwendo kuingia upande wa kulia akiwa anafuatwa na barabara ya Majimaji Stadium. Kwani yule jamaa ni nani yule? Aliuliza vile Inspector Elvis mara baada ya kusikia kwamba hao ndio wenye mji wenyewe. Haumfahamu kabisa huyo jamaa kweli? Huyu ndo anayemiliki night club inaitwa Gym, alizungumza vile dereva bodaboda, na hapo Elvis akashtuka na kujua kwamba kumbe mtu aliyekuwa anamfuata alikuwa amepishana naye. Da, unamaanisha kwamba huyo ndio Justin mwenyewe? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya taratibu akijaribu kuufisha mshtuko wake. Ndio huyo huyo Jim huyo, na pale atakuwa na wai pale pale klabu, alijibu vile dereva bodaboda, na hapo hapo Elvis alitoa amri ya kugeuza bodaboda ile. Unajua ndo nilikuwa naenda kumuona nyumbani kwake huyo huyo Mfaranyaki huyo jamaa, alizungumza vile Elvis huku bodaboda alikuwa anageuza pikipiki na kurudi kule ambako alikuwa ametokea. Sasa endesha bodaboda jinsi unavyoweza, ukikamatwa nitajibu mimi, alizungumza vile Elvis ambaye alikuwa anahofia kwamba atapishana tena na Justin ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kuna kitu alikuwa na wahi kule ambako alikuwa anaenda. Dakika 10 zilitumika kutembea mpaka Elvis alipotoa amri ya kusimamisha pikipiki wakiwa wamebakiza mita kama 100 tu kutoka pale ambapo lilikuwepo jengo la Gym Club. Sasa dogo, isha hapa hapa tu, alizungumza vile Inspector Elvis ambaye alimpatia dereva bodaboda pesa, ambaye japo alionekana kushangaa sana kidogo juu ya Inspector Elvis, lakini akapotezea tu na kuondoka zake akimwacha Inspector akiwa anatembea kuelekea Gym Club.
Na kwa alikuwa analitazama lile jipu jekundu ambalo hili lilikuwa limenusurika kuwagonga pale kwenye kona muda mfupi uliopita. Yes, hata kwa ndani bado huyo, alizungumza pale Elvis huku akiwa anaingia eneo lile la Gym Club na kuelekea pale ambapo alikuwa amekaa yule mlinzi ambaye alikuwa amekutana naye muda mfupi uliopita. Kumbuka kwamba huko yuko Justin pamoja na Tensia. Tensia ambaye Inspector Elvis siku zote anajua kwamba ni kipofu na amemwacha nyumbani, na alikuwa huko ndani anapiga story na Justin. Atawaona. Kumbuka kwamba uendelezo sehemu zote 15 zipo katika application inaitwa SMX App. Mrembo Kipofu, hii ni season ya kwanza, itakuwa na episode 15 ambazo zote zipo kwenye application inaitwa SMX App. Mlango wa chumba cha VIP ulifunguliwa na akaingia msichana wa kwanza akiwa na tray lenye chupa kubwa ya pombe kali, juice ya box pamoja na glasi mbili. Aliwafungulia na kuwamiminia kwenye glasi. Wakati ule yule mwingine pia alikuwa anaingia akiwa na sinia lenye vyakula. Mkono wa kushoto alikuwa na jagi la maji na kuweka mezani. Alikuwa amechukua pia sinia na kuliweka pale mezani na kumnawisha Tensia. Halafu sikilizeni nyie, kama kuna mtu atakuja kuniulizia mwambie ni sipo. Si mnaoneni niko na wifi yenu hapa eh? Alizungumza pale Justin wakati wale wasichana wanatoka na kuacha wao wenyewe tu. Tensia alitulia kidogo akiwa anatazama chakula ambacho kilikuwepo pale mezani. Ile michipsi na mikuku yote alikuwa anaishangaa tu. Kula baby. So unajua tuna muda mfupi sana eh? Inabidi tuende sokoni nikakununulie simu pia. Alizungumza vile Justin huku akiwa anainua glasi ya pombe kali na kuiweka mdomoni. Ilikuwa ni mbinu ya kumlainisha Tensia kusudi atafunike kirahisi. Lakini Tensia hakujibu kitu. Alichukua tu uma na kijiko kutoka juu ya meza. Justin akashtushwa sana na ukimya ule wa Tensia, kwa aliweka glasi mezani na kumtazama Tensia usoni. Akamwona msichana huyo akiwa ametulia kimya kabisa kama vile kuna jambo alikuwa anawaza. Tensia, vipi, kuna tatizo gani? Mbona umepoa ghafla? Aliuliza pale Justin huku akiwa anainua mkono wake na kuweka kwenye bega la Tensia ambaye huyo aligeuza uso wake kwa taratibu na kumtazama Justin. Justin, ina maana kwamba kweli wewe wazo lako lipo kwenye ngono tu? Aliuliza pale Tensia kwa sauti tulivu bila kucheka wala kutabasamu. Hapo Justin akaona kwamba msichana huyu alikuwa analeta mapenzi ya kubembelezana hivi. Kwa nini unasema hivyo Tensia? Lakini si umeniahidi mwenyewe au? Alizungumza vile Justin huku akiwa anacheka cheka hivi. Hapo Tensia akatabasamu kidogo. Kwa hivyo ukikutana na mwanamke lazima tumfanye ngono? Aliuliza vile Tensia huku bado akiwa anamtazama Justin ambaye moja kwa moja aliona kwamba Tensia alikuwa analeta siasa za kukwepa dudu lake. Sasa mbona unajifanya kama wewe ni mtoto? Hivyo nadhani kuna mtu atakuita sehemu akununulie vyakula, akupatie vinywaji, alafu uondoke tu na utamu wako bure bure hivi hivi? Aliuliza pale Justin akiwa anaonekana kuanza kukasirika sasa. Lakini ndio kwanza Tensia alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anatazama mezani pale ambapo vilikuwepo vyakula vile. Siku moja moja inabidi uwe na heshima ndugu yangu, eh? Unaweza kunifananisha mimi na hili takataka? Aliuliza pale Tensia huku akiwa anageuza geuza vipande vya kuku kama vile alikuwa anageuza uchafu fulani hivi. Hapo Justin akastuka na kuona kwamba msichana huyu hakuwa anatania. Alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anafanya kwamba hakuwa tayari kutoa kitumbua chake. Hapo Justin akapandwa na hasira kwa dharau zile ambazo Tensia alikuwa anamfanyia. Leo sasa ndo utajua kama takataka nazo ni mali hapa mjini. Alizungumza vile Justin kwa sauti ya tahadhari, na huku alikuwa anaimimina pombe kwenye glasi na kuinywa kwa fujo kweli kweli. Kuna wasichana wengi sana umelala nao Justin bila kuwapatia chochote, si ndio? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anainua ule uma na kuchoma ile nyama ya kuku na kisha akauchoma ule uma na kuichoma tena, kitendo kilichozidi kumtia hasira Justin ambaye aliinuka na kisha kufuata mlango wa chumba kile. Naona umerudi tena bwana, alizungumza pale mlinzi ambaye alikuwa ameshaanza kutabasamu kutoka alipomuona Elvis kwa mbali. Ndio bwana, nimerudi maana nimepishana naye pale kwenye kona, alikuwa anakuja huku huku. Alizungumza pale Elvis huku akiwa anajaribu kuweka sura yake katika hali fulani ya tabasamu hivi. Ni kweli ameingia sasa hivi humo ndani, wewe nenda tu kamuone. Nadhani atakuwa VIP maana ana zinga la toto leo huko. Alizungumza vile mlinzi, na hapo Elvis akaingia ndani ya ukumbi mkubwa ambao ulikuwa na watu wachache. Ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuingia mle ndani. Elvis akatazama kushoto na kulia. Alianza kuulizia huku akiwa anaonekana kwamba alikuwa na mgeni mahali pale. Akaonyeshwa mlango ambao ulikuwa umeandikwa VIP na kisha aliufuata, lakini ile tu anaukaribia akazuiliwa na mhudumu mmoja wa kike.
Samahani kaka, huko kwa sasa hakutumiki mpaka usiku, alizungumza pale yule mhudumu. Usiwe na shaka kabisa dada, mimi nina shida ya kumuona tu Justin mara moja halafu naondoka, alizungumza pale Elvis, na hapo yule mhudumu akatabasamu kidogo. Kwani alikwambia kwamba yuko hapa? Aliuliza vile yule mhudumu kwa akiwa anaendelea kucheka cheka tu. Ndio, ameniambia kwamba ameingia sasa hivi hapa, alijibu vile Elvis kwa kujiamini kweli kweli. Sasa amesema kwamba kwa sasa asiingie mtu yoyote ule, yuko na demo humo ndani, nadhani ungekuja baadaye kidogo ingekuwa poa, alizungumza vile yule mhudumu. Na hapo Elvis alitulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo hivi. Kwani huwezi ukamwambia kwamba niko hapa nizungumze naye kidogo tu? Maana sina hata dakika 5 hapa nitakuwa nimeshamalizana naye, alizungumza vile Elvis. Na hapo yule mhudumu akajiwazia kidogo na kisha alizungumza, ngoja kwanza nijaribu kuzungumza naye, kama atakubali sawa, maana akianzaga mambo yake wapende kabisa usumbufu, alizungumza vile yule mdada huku akiwa anausogelea mlango wa VIP, na Elvis alikuwa nyuma yake tu, lakini ile wanaokaribia tu ile mlango wakasikia mlango ulikuwa unafungwa kwa ndani. Hapo alitazama tu kwa akiwa na tabasamu, maana walijua kabisa mlango unafungwa kusudi watu waanze kupeana madudu. Wakati ule ndani ya chumba kile cha VIP, Justin ambaye aliamini kwamba kwa kufunga kwake mlango tayari ameshamdhibiti Tensia asiweze kuondoka, kwa maana kwamba hawezi kutoka mle ndani bila kutoa kitumbua chake, akaingiza mkono wake mfukoni na kisha kutoa simu pamoja na funguo za gari, akaweka mezani na kisha akamgeukia Tensia. Sikiliza we mtoto, mimi siwezi kuzungumza na wapumbavu, ukae kujua kwamba humo utoke bila kuliwa, alizungumza vile Justin huku akiwa anapeleka mkono wake kwa pupa usawa wa kifua cha Tensia kwa lengo la kuikamata t-shirt ya msichana huyo na kuichana, lakini akashtuka sana kuona msichana yule kwa kasi ya ajabu sana na mdaka mkono na kuushika kwa nguvu. Alitumia mkono ule mmoja tu wa kushoto kumdaka Justin. Justin akatoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kudakwa vile. Justin Innocent Machiba, bado hujaacha kabisa ubakaji wako? Unadhani utaweza kunibaka mimi kama ulivyofanya kwa Neema miaka ile mkiwa mnasoma Ruvuma Sekondari? Aliuliza pale Tensia kwa sauti ya chini na kavu kweli kweli, ambayo hii haikuwa na dalili yoyote ya utani hata kidogo. Hapo ndipo Justin aliposhtuka na kutoa macho kama vile alikuwa ameona Mary inapita barabarani. Justin akamkazia macho Tensia akiwa ameshagundua kwamba yupo kwenye hatari kubwa sana kuuawa, maana huyu msichana mbele yake ndio yule msichana aliyekuwa anawaumiza vichwa yeye pamoja na wenzake, yani ndiye aliyemtoa roho Sefu na mzee Muhando, na pengine hii ndio zamu yake ilikuwa imefika. Haraka sana Justin Machiba akawa anajitahidi kujinasua mkono wake kutoka kwenye mkono wa msichana huyu ambaye hakuwa anafanana kabisa na kuwa muuaji, lakini alishangaa akiwa anazidi kuingiwa na taharuki mara baada ya kuona kwamba mkono wake si wa kuchomoka kwenye mkono wa msichana huyu, bali hata kuutikisa tu hakuwa anaweza kuutikisa kwa jinsi msichana huyo mrembo alivyokuwa ameushika kwa nguvu. Ilikuwa ni kama alikuwa ameshikwa na spada ya kufungulia ama kufungia bomba la maji hivi, inaitwa pipe wrench, ambayo hii huwa inabana bomba kwa nyuma. Hapo Justin ndo akaona kwamba anazidi kuingiwa na hofu maradufu. Wewe mbona sio Neema? Nani alikwambia kwamba mimi ndo niliyembaka Neema? Aliuliza pale Justin huku akiwa anageuka kutazama mlango akiwa ambao ndio mlango pekee wa kutokea mle ndani. Akaona mlango ule uko vile vile kama ambavyo alikuwa ameufunga. Hapo Justin akaanza kujilaumu kimoyomoyo mwenyewe kwa kuufunga mlango ule. Lakini licha ya Justin kuiona hatari iliyokuwa mbele yake, hakutaka kabisa kufa kirahisi. Alikuwa anaamini kwamba anaweza kujipapatua kwa msichana huyo. Kwa akauandaa mkono wake wa kushoto na kurusha ngumi kuelekea usoni mwa msichana huyu ambaye ukimtazama kwa macho usingefikiria kabisa kwamba alikuwa ni hatari namna hii. Lakini kwa wepesi wa ajabu sana akashtukia yule msichana akiwa anabonyea kidogo, na ilisababisha ngumi yake pamoja na yeye mwenyewe apitilize, na kumsichana huyu muuaji akiwa anapita kwa pani kwake akiwa bado tu ameushika mkono wa kulia wa Justin na kusababisha mkono ule uwe mgongoni na kuwa kama alikuwa anaunyonga hivi. Bora kuwa mpole tu Justin, usifanye kifo chako kiwa kibaya zaidi ya vifo vyote ambavyo nimewahi kuvisababisha, alizungumza vile Tensia kama vile alikuwa anazungumza na mtoto mdogo hivi. Naomba usiniue, naomba usiniue kabisa, zungumza chochote ambacho unataka mimi nitakupatia, alizungumza vile Justin huku akiwa katika maumivu makali sana. Unadhani utanipatia kitu gani kwa kifo cha Hamisi Komba? Aliuliza vile Tensia ambaye mkono wake wa kulia alikuwa ameushikilia bado ule uma uliokuwa umekuja pamoja na chakula. Swali hilo lilimshtua sana Justin ambaye swala la kifo cha Hamisi hakuwahi kabisa kulipatia sana uzito kama alivyokuwa amelipatia uzito swala la kumbaka Neema. Utanipatia kitu gani kwa kifo cha mjomba wake na Neema? Aliuliza vile tena Tensia, safari hii kwa kunong'ona kabisa na Na kwa alikuwa anasogeza mdomo wake sikioni kwa Justin. Hapo Justin akaona kwamba hakuwa na chochote cha kujitetea. Ni kweli kabisa alikuwa anastahili kifo ama kifungo cha maisha gerezani kabisa kwa maovu aliyoyafanya yeye pamoja na wenzake. Sikiliza dadangu, sio mimi niliyesababisha vifo vya watu wote. Hamisi aliuawa na George, lakini hao wengine hata sijui walikufaje. Alizungumza vile Justin kwa pupa akiwa anatweta kwa maumivu ya mkono kwa uoga kweli kweli. Lakini pia wakati ule alikuwa anaendelea kupiga mahesabu ya kujipapatua. Akamwona yule msichana akiwa anachukua simu yake ambayo ilikuwa mezani, ambayo hii ilikuwa na ushahidi wa jina pamoja na namba za simu. Akaiacha funguo ya gari pale pale mezani, na bahati nzuri macho yake yakaona ile chupa ya pombe kali mezani. Kwa hivyo Justin akatumia nafasi ile ya Tensia kuweka vitu mfukoni. Yeye kwa haraka sana akatumia mkono wa kulia kuinyakua ile chupa pale mezani, akaivurumusha kichwani mwa Tensia ambayo huyo alikuwa nyuma yake. Lakini Tensia alikuwa ameshaiona ile chupa kabla hata ya kumfikia. Kwa hivyo kwa haraka sana Tensia akaikwepa ile chupa ambayo hii ilienda kutua juu ya kochi bila kuvunjika, na kwa alikuwa anawachia mkono wa Justin, na hapo ndipo Justin alipogundua kwamba ile ndio nafasi pekee ya kuokoa uhai wake. Justin alipiga hatua mbili za haraka sana kufikia mlango, lakini ile tu anafuta ile loki ambayo aliweka mwenyewe, tayari Tensia alikuwa ameshamfikia na uma mkononi. Ile tu Justin anataka kuvuta mlango kusudi ufungue, akaona yule msichana ambaye sasa kumuona tena kwamba alikuwa ni mrembo, akiuvuta mkono wenye uma mkononi na kuupeleka kwa kasi ajabu sana shingoni mwake Justin. Na hapo ndipo alipohisi ncha nne za uma zinapenya kwenye koromeo lake na kumsababisha akose hewa. Alishindwa kabisa kupumua vizuri, maana alipokuwa anajaribu kupumua aliona kwamba damu zilikuwa zinatoka shingoni pale alipokuwa amechomwa, mdomoni sambamba na puani pia. Akaacha kitasa na kugeuka kumtazama Tensia ambaye sasa alikuwa anatoa kijitambaa cheusi na kupachika usoni mwake. Akaziba kitambaa kile usoni mwake kama vile wapaka rangi wanavyovaa. Na kama hiyo haitoshi, Justin akamwona Tensia akiwa anakamata ule uma shingoni na kisha kuunyonga kidogo, na kisha kauvuta kwa nguvu kwenda upande wa kushoto, yani pembeni mwa shingo ile, ambapo uma huu ulitoka kwa kuichana shingo ile na kutoka na kipande cha ngozi. Damu ziliruka kwa nguvu sana, nusu zimrukia Tensia mwenyewe. Tensia akawa na kisha kumpiga teke la mzunguko Justin, akambamiza kwa nguvu kwenye mlango ule wa kioo ambao ulitoa kelele kubwa sana kwa sauti ya kuvunjika kwa kioo kile cha mlango. Wakati ule ule kule nje, mara baada ya kuona kwamba mlango ulikuwa umefunguka kwa ndani, mhudumu akamtazama Inspector Elvis. Nadhani hapo sasa hawezi kutoka mpaka amalize, alizungumza vile yule dada mhudumu huku akiwa anacheka mwenyewe. Inspector naye akatabasamu tu na huku alikuwa anautazama mlango ule wa kioo uliokuwa umeandikwa VIP. Mpaka tuko muda nadhani atakuwa ameshatumia muda gani? Aliuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anahamisha macho yake kutoka kwenye mlango kwenda usoni kwa yule msichana mhudumu. Kwa kweli huwa hatabiriki kabisa, lakini kama hauna haraka ya kuondoka ungekaa tu hapo msubiri, lakini kama ulikuwa na haraka basi ungeniachia tu nambari zako za simu. Akimaliza tu mambo yake lazima ataniruhusu niingie kwenda kutoa vyombo vya vyakula, halafu nitakupigia simu uje uonane naye. Halafu isitoshe pia alisema kwamba akija mtu yoyote tumwambie kwamba yeye hayupo. Alishauri vile yule mhudumu, na hapo Inspector Elvis aliweka mikono yake kiunoni. Alitazama chini kwa sekunde kadhaa kama alikuwa anafikiria jibu ama maamuzi ya juu ya ushauri wa yule mhudumu. Na ukiangalia ni kweli kabisa alikuwa na sehemu kama tatu hivi za kwenda, ambazo hizi ilikuwa ni pamoja na hospitali ya mkoa kukutana na Dr. Nanguo, na pia msibani kuaga mwili wa marehemu John Masamaki kabla baadaye hajaenda kule Seed Farm kwa Mwalimu Selina, na tatu kwenda nyumbani kumuona Tensia kabla hajaendelea tu na uchunguzi wake kwa kile ambacho atakachokuwa amekipata kwa muda ule. Inspekta alitoa simu yake kusudi apokee namba ya mhudumu ule kusudi ampigie baadaye. Nadhani wacha niende kwanza hapo hospitali ya mkoa, naomba usisahau kuni. Kabla hajamaliza kuzungumza, ghafla akasikia kishindo kikubwa sana upande wa mlango wa VIP, na sio Inspector Elvis peke yake ama dada mhudumu ndio walioshtuka mara baada ya kusikia kishindo kile. Pia hata watu wote waliokuwepo mle ndani walishtuka, walitazama upande ule kwa haraka sana. Hapo ndio waweza kuona ule mlango wa vioo ukiwa umepasuka, na wote kwa pamoja wakamwona bosi wa klabu ile ya gym akijibwaga chini sambamba na vioo vya ule mlango, huku damu ikimvuja kwa fujo katika eneo lile la shingoni. Na yeye mwenyewe pia alikuwa anaonekana akiwa anarusha rusha tu mikono yake katika harakati za kuaga dunia. Hapo ukasikika ukelele mwingi sana wa kuogofya. Vilio vya watu kuomba msaada vilianza kusikika kutoka kwa wateja na wahudumu waliopo katika eneo hilo, ambao hawa walianza kukimbia ovyo ovyo kutoka nje na huku walikuwa na banana pale mlangoni wakihangaika kutoka.
Lakini hii ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Inspector Elvis ambaye huyu alijua tayari kwamba muuaji wa kike aliyekuwa anamsaka kwa udi na uvumba yuko ndani ya chumba kile cha VIP na alikuwa ameshaua tayari. Kwa hivyo haraka sana akajipapasa kiunoni na kuchuma bastola yake, aliikoki na kisha kuelekea kule kwenye chumba cha VIP. Upo chini ya ulinzi. Tafadhali jisalimishe mara moja. Toka mikono yako ikiwa juu kichwani bila kuwa na silaha yoyote ile mikononi mwako, alipaza sauti vile Inspector Elvis huku akiwa anapiga simu yake kupiga kwa Afande Doris. Sauti hii ambayo Tensia alikuwa ameshazoea ilimwingia vizuri sana masikioni mwake na kumfanya shushe pumzi nzito kidogo. Pumbavu sana huyu. Amefikaje mpaka hapa huyu naye? Alijisemea vile Tensia ambaye muda ule tayari alikuwa ameshajiziba uso. Nikiforce kupita hapa lazima nitamdhuru huyu, aliwaza vile Tensia huku akiwa anatazama upande wake wa kushoto hakuona kitu. Alitazama upande wake wa kulia akaona kuna dirisha la kioo cha aluminium, lakini kulikuwa na grili. Akaona kwamba ingekuwa ni vigumu sana kupita kwenye dirisha lile, na wakati ule akasikia sauti ya Inspector Elvis kutoka ukumbini. Doris, haraka sana askari waje Gym Club hapa. Muuaji ameshaua tayari, bado yupo katika eneo la tukio. Nimemzuia katika mlango wa kutokea. Waje haraka sana ukiwa na silaha. Alisikika Elvis akiwa anazungumza kwa haraka sana kupitia simu ile. Tensia kule ndani alichuchumaa chini na kupakaza damu kwenye kidole chake cha shahada. Ilikuwa ni ile damu ambayo Justin alikuwa ameichuruzika kupitia shingo yake, na kisha kidole kile kilichokuwa na damu akaandika ukutani maneno, anastahili kufa. Wakati ule ule pia akasikia tena sauti kutoka nje ikizungumza, najua bado uko humo ndani, acha kila kitu, toka mikono ikiwa juu. Ni onyo la polisi. Ilikuwa ni sauti ya Inspector Elvis ambaye sasa alionyesha kwamba yuko ndani peke yake tu, maana sauti za watu wengine zilikuwa zinasikika kwa mbali sana, na tena ilikuwa inaonyesha kwamba wako nje kabisa ya jengo lile. Tensia akapiga mahesabu ya kutokea pale pale mlangoni, na kwa alikuwa anajua ni wazi kabisa ili atokee pale mlangoni lazima amzimishe Inspector Elvis, kitu ambacho kiukweli hakutaka kitokee, kwa sababu Elvis sio kati ya watu ambao walikuwa wanahitaji kuwaua, lakini endapo atapita pale mlangoni bila kufanya vile, lazima angemletea shida, kwa sababu asingeweza kabisa kuondoka katika eneo hilo kirahisi. Tensia akatazama mezani, akaona kulikuwa na boksi la juisi, sahani za chips pamoja na nyama ya kuku na funguo ya gari ya Justin, na kulikuwa na chupa ya pombe kali iliyokuwa imelala kwenye kochi. Hapo alitazama upande wake wa nyuma, akaona kulikuwa na mlango wa kuelekea chooni. Yapo, imeisha hiyo, aliwaza vile Tensia huku akiwa anaacha tabasamu la ushindi. Pale pale akachukua funguo ya gari ile pamoja na chupa ile ya pombe na kisha akaelekea kule chooni. Wakati ule mwanadada Magreti alikuwa ameshamaliza kupika na kuandaa mezani, na kwa alikuwa anaendelea kuzungumza tu na kutaniana na mumewe, na kwa alikuwa anaendelea tu kuzungumza na kutaniana na mumewe PC Kimweri. Ilikuwa ni juu ya kituko kile ambacho Kimweri alikuwa amekionyesha pale kwa Inspector Elvis. Wakiwa wamekaa tu sebuleni kwao tayari Kimweri pia alikuwa ameshamaliza kuandaa nguo zake na viatu vya kazini. Kimweri alikuwa amevalia bukta na tumbo wazi tu. Mke wake alivalia kanga moja tu, alafu ilikuwa ni nyepesi mno. Alikuwa amejilaza kwenye miguu ya mume wake aliyekuwa amekaa juu ya kochi la watu wawili. Huendelea kucheka tu. Lakini hata wewe pia si umeona kama yule kipofu ni mzuri? Alizungumza vile Kimweli ambaye alikuwa anachezea nywele za mke wake Margaret maeneo ya kisogoni karibu kabisa na sikio. Sasa ndo ukashindwa kabisa kujizuia na kuendelea kumshangaa vile jamani? Aliuliza vile Mage akiwa anamalizia kwa kicheko. Naanzaje kujizuia kushangaa jamani? Naanzaje? Yaani ule msichana afanani kabisa na kuwa kipofu maskini. Unaweza kusema kwamba anajifanyisha hivi? Alizungumza vile Kimweli naye akiwa anamaliza kwa kicheko vile vile, na huku mikono yake ilikuwa inaendelea tu kufanya fujo kwenye nywele za Mage. Kilipita kimya kifupi, Kimweli alikuwa anaendelea tu kuchezea nywele za mke wake Mage katika eneo la kisogoni. Sasa ni kama alikuwa anakuona kuona hivi zile nywele za kisogoni za mkewe karibia na shingoni. Na huku Mage alikuwa ametulia tuli tu kama vile alikuwa anasikilizia kukunwa kule, kabla baadaye hajageuza na kumtazama mpenzi wake usoni kwa macho ya kulegea. Bibi, si unajua madhara ya kunichezea kisogoni lakini? Aliuliza vile Mage kwa sauti ya chini iliyokuwa imeshaanza kulegea. Kwani wewe upende jamani? Aliuliza vile Kimweri kwa sauti nzito huku akiwa anahamisha mkono na kuupenyeza kwenye kanga ya mke wake maeneo ya kifuani. Alikamata chuchu ya ziwa lake la kushoto Mage. Bwana utachoka alafu ushindwe kufanya kazi vizuri bure. Shauri yako, alizungumza vile Mage kwa sauti ya kivivu huku akiwa anazungusha mkono wake kisogoni kwa Kimweri. Akamvuta kwake na kisha midomo yao ilikutana. Walianza kupeana ulimi taratibu.
Na huku kila sekunde zilivyokuwa zinasogea, kila mmoja alikuwa anahisi pumzi nzito kutoka kwenye tundu za pua za mwenzake zikiwa zinafikia. Na kama haitoshi, wakaanza kushika sehemu zao za viungo vya uzazi. Mchokozi alikuwa na Margaret, alikuwa amepenyeza mkono wake ndani ya bukta ya Kimweri ambayo yeye hakuwa na nguo nyingine ndani yake, na alisababisha ikamate dudu kwa urahisi kabisa, na kisha akaitoa nje na kuanza kuichezea taratibu. Ndipo sasa Kimweri naye alipopeleka mkono kwenye kitumbua cha mpenzi wake Margaret. Alikuwa amevalia kanga moja tu ambayo hii haikuwa na kitu ndani, kwa hivyo alikuwa amempunguzia kazi ya mkono wake kufika kwenye kitumbua. Akaanza kucharaza kidole chake kwenye kikunde taratibu na kuanza kukisugua na kumfanya Margaret atanue miguu na kumwachia nafasi nzuri mpenzi wake huyo kusugua kikunde chake, na huko bado midomo yao ilikuwa imenasana tu kama vile makinda ya njiwa. Huku nako Inspector Elvis akiwa ameshapiga simu makao makuu ya polisi mkoa wa Ruvuma kuomba msaada wa askari zaidi kusudi waje kumkamata muuaji ambaye alikuwa anaamini kwamba bado yuko ndani, japo alikuwa ameshatoa onyo mara mbili la kumkamata ajisalimishe, lakini bado muuaji huyu ambaye alikuwa anaamini kwamba alikuwa ni mwanamke hakufanya vile. Inspector Elvis akiwa amesimama mita 10 kutoka mlango ulipo, na huku alikuwa amenyoosha bastola yake yenye risasi katika chemba kwenye mlango wa chumba kile ambao sasa ulikuwa wazi. Mara kwa mbali akasikia sauti kama kioo kikiwa kinavunjika hivi kutoka ndani ya chumba kile. Hapo ndipo inspekta alipojua kabisa kwamba muuaji alikuwa anatoroka kupitia dirishani, na kwa amejua kabisa kwamba lilikuwa ni dirisha lipi ndani ya chumba kile kwa sababu yeye alikuwa nje. Kwa hivyo kwa makini sana inspekta akausogelea mlango ule ambao ulikuwa wazi, akauruka mwili wa Justin ambao sasa ulikuwa umetulia kabisa kuonyesha kwamba alikuwa ameshapoteza maisha. Akachungulia ndani lakini hakumuona mtu. Akaona tu maandishi aliyokuwa yameandikwa kwa damu ukutani yakisomeka kwamba anastahili kufa. Shit. Anatoroka huyo, alizungumza vile inspekta huku akiwa anatazama mbele yake, akaona mlango wa kuelekea chooni. Alifuata mlango ule kwa haraka bila tahadhari yoyote ule, akiwa anaamini kwamba muuaji anatoroka kwa kupitia dirisha la chooni. Lakini inspekta ile tu anaingia ndani ya choo ambacho kulikuwa na mwanga hafifu, na kwa macho yake alikuwa juu juu kutazama dirishani ambako huko kulikuwa kumevunjwa kioo. Akashtuka sana mara baada ya kugundua kwamba chooni hakuna dirisha lolote kati ya mawili madogo yaliyopo mle chooni. Na ile anavuta tu hatua moja mbele ndani ya choo kile, alikanyaga chupa chini bila kuwa na kiatu kigumu ambacho alikuwa amekivaa. Angeumia vibaya sana kwa kujichoma na vyupa vile pale chini. Haraka sana inspekta akatazama chini na kuona vipande vya vyupa vya pombe kali. Hapo inspekta akagundua kwamba kumbe walikuwa wameshaingizwa kwenye mtego. Ni kwamba ile sauti ya kioo kuvunjika haikuwa ni sauti ya dirisha, ilikuwa ni sauti ya ile chupa iliyovunjika ambayo alikuwa ameikanyaga pale chini. Dadek. Imeingia kwenye inspekta kuweza hata kumaliza sentensi yake aliyokuwa anataka kuzungumza. Akashtuka akiwa anapapaswa mikono yake, na sekunde ile ile mikono yake ilikuwa haina kitu, yani ilikuwa haina bastora. Je, ni kitu gani kiliendelea mara baada ya pale? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu.